Aya, mmoja okote kitabu cha haraka haraka tuondoke.
Oh, askari wangu vipi? Wewe mwanangu unazingua. Unazingua sana askari wangu. Umeita lile begi mwanangu kule maskani, nadhania lina hela mle ndani kuna mzigo wa maana mle mwanangu. Dakika za mwisho nafungua begi ndani mwanangu nakuta kuna nguo za mtoto wa kike mwanangu. Vipi maisha gani hayo mwanangu unazokuletea dharau kama zile maskani? Kwa kama unazingua mwanangu, hizo ni dharau.
Nimekuletea lile begi mwanangu. Najua una mtoto na demu wako nini, unaweza kumpelekea vile viwalo afu tukapunguziana kwenye lile deni.
Hizo dharau mwanangu. Unaita dharau za kishenzi. Dakika za mwisho unazingua mwanangu. Mimi nakudai hela zangu mwanangu, afu unaniletea ile begi. Mimi begi yani nitafanya kazi gani ile begi? Kuna nguo sawa, kuna nguo za mtoto wa kike. Mimi naanza kumpelekea demu nguo zilizotumika zile mwanangu. Hapo umezingua mwanangu, mimi nakuchana askari wangu.
Baridi, mimi nimekuelewa. Ngoja nijitafute tafute siku mbili hizi. Mimi nitakukaribisha hela yako, au sio?
Baridi.
Hapo tutajua.
Pia tafuta pesa, razi kopeshwi, shida zinagonga milango yo. Niko na untu napanga mipango ya pesa, shololo tutaki. Unatuma meseji za mapenzi, wanaume kazini siku hizi hatuchati. Watoto wa shule ubaoni machaki chaki chaki chaki. Nimewekwa rapa mskure, flow zao ni za kimama nazitupa kule kule kule.
Waifu, kuna muda ulinipigia alafu mimi nikaa sijaona miss call yako kwa sababu nilikuwa naongea na mtu mwingine. Na hata hivyo kuna mambo yakawa yananichanganya sana kule ofisini. So nikawa sijaiangalia, sijaifuatilia. Kulikuwa kuna shida yoyote kwani?
Ni kweli nilikuwa nakupigia lakini nilikuta unatumika, kwa hivyo sikupata nafasi tena ya kukupigia, ila nilikuwa nataka nikupe taarifa tu ya kuhusu mdogo wangu kuwa anakuja hapa, ambaye ndio huyu hapa.
Ah, ni sawa. Kuna siku ulishawahi kuniambia kuhusu mdogo wako na pia ukaniambia kwamba na mazingira sio mazuri, sio rafiki kwa kule anakokaa. Hata hivyo umefanya jambo zuri. Mimi nilitingwa sana kule ofisini. Ah, shemeji yangu unaitwa nani?
Naitwa Sheila.
Ah, Sheila, una jina zuri sana. Ah, hata hivyo umefanania sana na dada yako. Sasa mimi nilikuwa naomba hivi. Naomba humu sisi ndani tunaishi kwa heshima sana kwa sababu hata dadako namna alivyo ningependa na wewe uwe hivyo hivyo kwa sababu dadako ni mtu ambaye mtulivu, toka amekuja hapa ni watu ambao tunaelewana sana. Sasa ningependa hata kwa upande wako wewe iwe hivyo hivyo. Na kingine uwe na amani kwa sababu hapa ni kwako. Na kama kuna jambo lolote labda unaweza ukahisi kwamba hapa ukitaka kusoma labda tunaweza tukafanya mpango ukaendeleza shule yako kama kawaida. Lakini kama utaona hapana, naweza nikaendesha biashara yoyote ikakufanya wewe hapo usikae kinyonge, pia wewe niambie, mimi ni shemeji yako. Niko vizuri kabisa, sina shida yoyote. Mengi zaidi atakwambia dada yako kwa sababu yeye ndo anaelewa utaratibu hapa nyumbani. Kwamba asubuhi ukiamka ufanye nini, ufanye nini, mnasaidiana hivyo na unajua hali ya dada yako, si ndio?
Sawa shemeji, nimekuelewa kwa kila kitu na asante sana kwa kunikaribisha.
Ah, sawa. Hata hivyo mke wangu nimechoka sana. Si unajua mambo yetu ya kazini haya. Mimi niko zangu kuoga huko ndani.
Sawa mume wangu, nimekuelewa, maana hata si wenyewe tulitaka twende tukapike huko jikoni. Sijajua sasa tukupikie nini, maana si mboga tulioandaa ya ovyo ovyo tu.
Wewe tena umeanza. Mboga za ovyo ovyo kivipi? Mimi chakula chochote utakachonipikia mke wangu mimi naonaga ni kizuri tu. Eti shemeji, kwamba unachagua chakula, wewe kula chochote bwana. Mimi mwenyewe nakula chochote. Ko, niko ndani basi.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Basi si ngoja twende zetu.
Kapike.
Basi haina shida. Shemeji, jisikie nyumbani basi. Mbona umepoa poa?
Anachangamka tu, sijali.
Mbona unakimbia?
Tuondoke haraka sana. Hapa si salama kwetu.
Umeona kitu gani mpaka unakimbia? Au umeona simba?
Naomba tuondoke. Jaribu kunielewa kwa sasa. Tuko kwenye hatari kubwa sana. Nitakwambia mbele. Woka, najua ni ngumu sana kunielewa kwa sasa. Lakini ili tufanikiwe, fuata nitakachokwambia.
Na ndio maana niko hapa nakusikiliza. Aniambie ni jambo gani?
Nilikwambia ndani ya siku 3 tutajua kila kitu kuhusu hichi kitabu. Na leo ndo siku ya 3 imefika.
Ndio, leo ni siku ya 3. Sijui chochote kuhusu hicho kitabu. Na leo nina hamu ya kujua kuhusu hicho kitabu.
Sheila mpenzi wangu, naona umeniita, nimekuja kuitikia wito. Niambie unasemaje?
Loni, umebadilika sana. Siku zote hizo nakupigia simu hupatikani. Sijaelewa shida nini.
Sio hivyo Sheila mpenzi wangu. Sema ni mambo ya kifamilia tu kidogo hapa yalichanganya mpaka nikawa sipokei simu zako.
Loni, acha uongo. Hicho unachonificha mimi nakijua.
Nidhamu mahali pazuri laniweka matatizo, ila najua itapita kipindi hichi. Namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza.
Shika hichi kitabu ni kinga. Tembea nacho kama unavyotembea na moyo wako. Hakikisha kisitoke kwenye mikono yako. Nitakupa maelezo nini cha kufanya.
Sawa, mimi niko tayari. Nipe hayo maelekezo.
Kaa chini. Funua hicho kitabu. Fumba macho. Kitakupelekea kujua kila kitu nini cha kufanya.